Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana amekizungumza kuhusiana na issue ya ngoma ya kwake yeye na KILLY, ambapo siku kama tatu au nne zilizopita ngoma hiyo bwana ilikuwa imefika katika peak katika swala zima la popularity. Ngoma hiyo bwana ilikuwa iko number 1 on trending YouTube Tanzania na Kenya na sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini pia vile vile wimbo huo ulishafikisha views milioni 2. Hii hapa nazungumzia video ya Ni Wewe, video ambayo amefanya Harmonize pamoja na KILLY, moja kati ya wasanii wake ambao wako pale Konde Gang. Ngoma hiyo bwana imefanya vizuri sana, imepokelewa vizuri mno na imefanya maajabu kama hivyo nilivyokuelezea, lakini at the end of the day ni kwamba ilikuwa imetolewa kule YouTube kutokana na vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza. Watu wamehusisha hiyo issue ya kutolewa kwa wimbo wa KILLY wa Ni Wewe na Harmonize kule YouTube ni kwa sababu ya issue ya copyright, ambayo mpaka sasa hivi ukiingia unakutana na kwamba kuna jamaa kutoka Kenya ndiye ameipiga copyright strike. So ngoma hiyo bwana ni kwamba mpaka sasa hivi haipo YouTube, lakini Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amewatoa shaka mashabiki wake kwa kuandika kwamba ngoma hiyo itarudi YouTube hivi karibuni. Maana yake hata meneja wa KILLY amefanya interview na baadhi ya media hapa Tanzania na amehakikisha kwamba hilo swala linafanyiwa kazi na hivi karibuni tu wimbo utarudi YouTube kama ilivyokuwa awali. Lakini mpaka leo hii siku ya Jumapili tarehe 23 Januari mwaka 2022 ni kwamba ngoma hiyo bado haijarudi, lakini Harmonize ndio hivyo amewatoa watu shaka na kudai kwamba ngoma itarudi hivi karibuni online. Ameandika kwamba Ni Wewe video will be back, don't worry, yes it's KILLY time. Ameandika hivyo Harmonize. So unahisi kwamba inakuwaje kuhusiana na huu wimbo? Nini hasa wewe unachodhani kwamba kimesababisha wimbo huu kupigwa strike na kuto kuwepo YouTube? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.